Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo makala haya yatajikita kwa undani kufahamu majukumu ya idara ya utafiti, ugani na mafunzo iliyo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa na lengo kuu la kuhakikisha sekta ya mifugo inaimarika, ukiwemo uhakika kupata malisho bora, kutoa mafunzo na kufanya tafiti mbalimbali. Mwenyeji wetu katika makala haya ya leo ni mkurugenzi wa utafiti, ugani na mafunzo, Dr. Angelo Mwilawa. Anatufahamisha majukumu ya idara anayosimamia pamoja na jitihada mbalimbali wanazofanya kuhakikisha sekta ya mifugo inaimarika.
Katika idara yetu tumekuwa tukitoa mafunzo ya aina kubwa mbili, mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu kwa wafugaji, wagani, lakini vile vile na wadau wengine wa sekta. Kwenye upande wa wagani, mafunzo ambayo tunatoa ya muda mrefu sana sana yamekuwa ni yale ambayo ni ya ngazi ya cheti, yani stashahada, lakini pamoja na ngazi ya diploma, yani stashahada. Hao wanafunzi wamekuwa wakisajiliwa kila mwaka kwa intake mbalimbali, lakini kwa mfumo ule wa baraza la mitihani ambao kwa sasa tunatoa NTA level 4, 5 na 6. Kwa upande wa mafunzo ya muda mfupi, kwa sasa kwa upande wa wafugaji tunayo mafunzo yale ambayo ni ya muda mfupi na tunatumia njia mbalimbali. Njia mojawapo ni ile tunasema ya kutumia mashamba ya mfano, kuwatembelea wakulima, lakini kutumia mashamba darasa, lakini kadhalika kwenye sherehe zetu za maonyesho ya 8 8 na 7 7 huwa tunaweza kutoa mafunzo ya teknolojia ambazo ziko sokoni kwa wakati huo. Lakini vile vile tunayo mafunzo kwa njia mbalimbali ya machapisho na vijitabu vidogo ambavyo huwa tunaviweka kwa kuwapa wakati mwingine bure au kugharamia kwa sehemu ndogo kwa yule mhitaji anayetaka kujifunza. Kwa sasa hapa nchini tafiti zetu zimejikita katika maeneo kama manne matano makubwa. Tafiti za kwanza kabisa zimelenga namna ya kuboresha kosafu zetu za mifugo nchini. Hapa kwa kutumia mbari za mifugo tulionayo, lakini kwa kuhusisha vile vile nambari za mifugo mingine ambayo itaboresha upatikanaji wa nyama nyingi na bora, lakini upatikanaji wa maziwa mengi kwa mnyama yule mmoja anayekamuliwa. Lakini kwa upande mwingine uboreshaji wa kosafu za wanyama wadogo. Wanyama wadogo kama wanaocheua kama mbuzi na kondoo. Vile vile tunaangalia namna gani ambapo tutapata mbuzi walio bora. Kwa sasa hivi tunao mbuzi aina ya Maria ambaye ameboreshwa hapa nchini, lakini tunaangalia namna nyingine bora ya kuboresha mbuzi wetu waweze kutoa nyama nyingi, lakini vile vile waweze kutoa kiasi kinachokubalika cha maziwa. Tafiti zingine zimejikita katika namna bora ya kupata malisho bora. Malisho bora kwa kutumia aina ya malisho tulionayo nchini, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau wenzetu wa maendeleo tunashirikiana nao kuainisha malisho gani ambayo yanaweza yakatumika kuwalisha mifugo Malisho ambayo yanastahimili ukame, lakini malisho ambayo yanaleta lishe bora kwa wanyama mwaka mzima. Lakini utafiti huu unaangalia vile vile namna bora ya kutumia kiasi kidogo cha maji kwa mimea yetu ili iweze kufanya uzalishaji wa kutosha kwa ajili ya wanyama. Kadhalika, tafiti zetu zingine zimejikita kuangalia namna tunavyoweza kupambana au kudhibiti magonjwa mbalimbali. Aidha, tafiti zetu zinalenga kuainisha wanyama ambao watakuwa resistance kwa magonjwa, lakini vile vile wanyama ambao dawa ambazo zinaweza zikakidhi au kutibu magonjwa ya wanyama waliopo. Tafiti zingine ambazo tunazifanyia kazi ni zile ambazo tunasema ni za kijamii, yani socioeconomic research activities, kwamba wadau wetu wa maendeleo yako mahitaji mengine ambayo ni nje ya mfumo wa moja kwa moja. Sasa hapo tunaangalia ni vitu gani viashiria au vitu gani ambavyo vinasababisha labda adoption au upokeaji wa teknolojia unakuwa hafifu, au ni mahitaji gani katika kaya na katika tasnia zetu ambayo yanatakiwa yafanyiwe utafiti ili kuainisha uboreshaji wa uzalishaji, uboreshaji wa usindikaji, uboreshaji wa masoko uende vipi. Kwa hivyo hayo yote yako katika ile tasnia ya socioeconomic research na and developmental areas. Lakini si hilo tu, vile vile tafiti zetu vile vile sasa hivi zinafikiria masuala ya jinsia, na sio jinsia tu, vile vile tafiti zetu zinafuata tafiti ambazo zinalenga sasa mabadiliko tabia nchi na namna ambavyo tunaweza tukaweza kuendana na mazingira yetu katika maeneo mbalimbali. Kikubwa tunaangalia ekolojia mbalimbali za nchi yetu, sehemu zenye mvua nyingi, sehemu zisizo na mvua, na mahitaji mbalimbali yanayofuatana na mahitaji husika. Kwa hivyo tafiti zetu lazima zichukue hayo yote, lakini kikubwa zaidi tunaangalia wahitaji ya wadau wetu wana mahitaji gani ambayo yanatakiwa kufanyiwa utafiti, lakini na sisi kwa mwongozo wetu wizara ni vitu gani tunavipa kipaumbele vifanyiwe utafiti ili kuhakikisha kwamba tunaleta uboreshaji katika tasnia nzima au katika sekta nzima ya mifugo. Kwa ujumla wake tunaposema mbari, kosafu ni maneno ambayo tunatumia kwa Kiingereza tunasema genetics au breeding au breeds za wanyama. Hayo tunatumia kwa kumaanisha kwamba wanyama wetu tunaposema wa asili, maana yake genetic potential yake ina uwezo wa kuzalisha kwa kiwango fulani, lakini ina uwezo vile vile wa kustahimili mazingira yale kwa kiwango fulani. Sasa hizo zote zina manufaa, lakini unapofika kwenye hatua za uzalishaji, wakati mwingine hizo kosafu zetu au genetic potential ya wanyama wetu imekuwa sio kubwa, kwamba kama ni nyama hawezi kuzaa, hawezi kutoa nyama nyingi, lakini kama ni ukubwa au upana wa mnyama, body frame size, yawezekana hawezi kuwa na body frame size kubwa. Kwa hivyo tunatafuta mbadala wake, lakini pasipo kupoteza ile potential ya yule mnyama. Kwa hivyo kosafu na maneno kama mbari yote yanatumika hasa tukilenga ubora wa yule mnyama katika kwamba viini tete vya yule mnyama, jinsi za yule mnyama au genetic potential ya yule mnyama, kwamba ni namna gani yule mnyama ana uwezo wa kuzalisha, kama ni maziwa, kama ni nyama, lakini vile vile kama ni uwezo wa kustahimili magonjwa. Hayo yote tunayaangalia na kwa mapana yake yote yanapatikana kwenye genetic potential au mbari au kosafu ya yule mnyama. Kwa sasa hivi tunasema Tanzania kosafu za wanyama wetu ziko kadhaa ambazo tunataka kuziboresha ili ziwe na uwezo wa kutoa nyama nyingi na ziweze kutoa maziwa mengi, lakini vile vile tukichukua potential au tukichukua umahiri wa wale wanyama kwamba wana uwezo wa kustahimili mazingira yetu ya hapa Tanzania ambayo kwa sehemu kubwa yako katika nchi za semi-arid au nchi zenye ukame kiasi. Tunayo rasilimali ya kutosha wanyama, na sisi kama wizara tumelenga tafiti zetu kuenda kwa sehemu ya kwanza kwenye upande wa wanyama wakubwa kama ng'ombe, ambao tunaangalia wale wa maziwa na hata wale wa wanyama. Na kwa sehemu kubwa sisi kwa Tanzania tunao wanyama wazuri Kwa upande wa ng'ombe, kwa upande wa nyama, upande wa maziwa. Lakini sasa tunaangalia namna ya kuboresha ili waweze kutoa nyama nyingi na maziwa mengi. Lakini vile vile utafiti wetu kwa wanyama kama mbuzi na kondoo, lakini wanyama wengine ambao tunawafanyia utafiti ni hawa ndege wafugwao. Kuku wetu wa asili tunao wengi, lakini tunaangalia namna bora ambayo wana hawa kuku wa asili wanaweza wakawa wana uwezo wa kuzaa nyama nyingi na iliyo bora. Lakini vile vile utafiti vile vile tumeuelekeza kwa wanyama wengine kama nguruwe, na sasa hivi tunaenda kwenye wanyama wengine kama punda na hata wanyama wale wadogo kama sungura na wale calves kama simbilisi. Lakini hao wengine wakubwa ndio hasa ambako sisi kama wizara tumeelekeza nguvu hii huko kwa kiasi kikubwa.
Baada ya kufahamu majukumu ya idara ya utafiti, ugani na mafunzo kutoka kwa mkurugenzi wa idara hiyo Dr. Angelo Mwilawa, sasa ninakuunganisha na Bibi Gladness Palanjo ambaye ni mmoja wa wanufaika waliopatiwa elimu na wataalam kutoka katika idara ya utafiti, ugani na mafunzo, anayefanya shughuli zake za ufugaji wa ng'ombe wa kisasa mkoani Arusha, ambaye anatufahamisha namna anavyonufaika kupitia mafunzo hayo.
Kwa nilishe ng'ombe 100 au 6 nipate lita 30, nafuu nilishe wawili nipate maziwa kwa wingi na yaliyo na ubora. Kama huyu ni Frisha na yule ni Asia. Ng'ombe huyu ana maziwa mengi, lakini maziwa yake sio mazito. Lakini bahati nzuri huyu Lindi ana maziwa mazito kama Frisha. Sielewi ni kwa sababu gani, lakini kwa jinsi tulivyoelimishwa, huyu ng'ombe maziwa yake sio mazito kama yule, lakini kwangu ni mazito sana. Na yule ni Asia na ana maziwa mazito sana, na ukigandisha maziwa yake hata mgando wake ni tofauti na huyu. Yule unakuwa ni mzito, mazuri sana. Kila nilicho nacho sosi yake ni ng'ombe. Sasa hivi nina mpaka utalii wa kitamaduni, lakini mtaji niliupata wapi? Sijaenda benki, nilikuwa nakopa kwa ng'ombe, nakopa shambani. Kwa hiyo na sasa hivi niko vizuri, nimeshika tuzo ya Afrika kwa culture zote Tanzania, mimi peke yangu ndio mwenye tuzo. Sosi ni hao ng'ombe. Kweli sisi tuna bahati wa kuwa pamoja na hiki chuo cha mifugo kama taasisi ambayo iko jirani na sisi sana, na tuna ushirikiano mzuri sana pamoja na hiyo taasisi. Maana tunapokuwa na tatizo, tunapokosa lishe, tunaenda kuchukua majani kule, wanatuzia na wao wanapata kipato cha kuendesha shughuli zao au mifugo yao. Vile vile wanatupa ushauri mzuri namna ya kuchanganya vyakula, matibabu na ushauri mwingineo kama kusindika na mengineo. Mimi kwa wale ambao wanafuga ng'ombe za kienyeji, ningewashauri sana wauze baadhi ya ng'ombe, wachukue ng'ombe wawili watatu wa kisasa ambao watawapa matokeo mazuri kuliko wale ng'ombe wa kienyeji. Na vile vile watapungukiwa kuharibu mazingira, kwa sababu watu wenye mifugo mingi inayokula horera wamechangia sana uharibifu wa mazingira. Kweli ningeomba sana wadau wa serikali wawe karibu sana na wananchi, kuwapa ushauri na kuhamasisha ili waweze kufanya kazi nzuri ambayo itawapa kipato kizuri. Vile vile nilikuwa naomba sana serikali iweze kuandaa chanjo kwa wakati ili ng'ombe wasipate magonjwa ambayo yanaweza yakaharibu uchumi kwa ujumla.
Akiwa mkoani Kilimanjaro, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amepata fursa ya kutembelea moja ya vikundi ambavyo vinafadhiliwa na shirika la maendeleo ya Uholanzi pamoja na mashirika mengine ambao wanafanya shughuli za kilimo cha mahindi kwa ajili ya malisho ya mifugo, ambapo walipata fursa ya kufahamu namna kikundi hicho kilivyoanza kufanya kazi kutoka kwa katibu wa kikundi hicho cha Mkafu Bwana Alfred Mlenza.
Basi wakati tunafikiri, wakatokea watu wa SNV na Kabo wakatuingiza kwenye kazi ya mnyororo wa thamani kwenye tasnia ya maziwa. Basi walipotuingiza kule wakatupa elimu, kwa kweli ilituingia akilini. Basi moja kwa moja tukaingia kwenye kuanza zoezi hilo, na tukaanza si kwa kutengeneza silage, tukawa tunatengeneza chakula kidogo kidogo, dairy meal, kwa ajili ya kuwapatia wakulima.
Wadogo wadogo. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ulipofika mwezi wa 12 wakatokea watu wanaoitwa Matchmakers, MMA Matchmakers Associates, ambao walituletea sasa shindano la kuandika andiko la biashara ili upate ruzuku ya mashine itakayokuwezesha sasa kufanya biashara ya kuchakata malisho. Basi walipoleta lile shindano tukaandika andiko, na sisi ndio wenyewe, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tulifanikiwa kupata hiyo mashine.
Wenyewe ndio.
Basi tulipofuzu, matchmaker wa kuishia hapo, wakatuchukua vijana wawili kutoka kwenye kikundi chetu na vikundi vingine vinavyotuzunguka ambavyo vilifanikiwa kupata ruzuku ya mashine. Basi wakatupeleka Kenya.
Okay.
Sababu ya kutupeleka Kenya ni ili tujifunze sasa namna ya kulima mahindi vizuri, tuweze kutengeneza silage, tujifunze namna ya kumtunza ng'ombe, namna ya kumtengenezea banda bora, namna ya kumlisha vizuri, na mwisho wa siku tujifunze kutunza kumbukumbu za huyo ng'ombe.
Ndio.
Basi tukaenda pale tukasoma kwa muda wa wiki moja na kama na siku 3.
Kwa muda gani?
Basi tuliporudi tukaona si vizuri kwa sababu tumeshapata mashine, ingawa ilikuwa bado haijaja, lakini kwa sababu tumeshinda tuliamini inakuja. Sio vizuri tusubiri mashine ije ndio tuanze kulima. Tulime mashine tukute tayari tumeshaandaa kitu ambacho itakuja kukifanyia kazi.
Shalini. Sawa.
Basi tupo tukaondoka tukaenda kwa serikali ya kijiji. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali ya kijiji. Basi tulipoenda tukaongea naye na halmashauri yake, tukawaeleza nia yetu na tunavyotamani kufanya kitu. Kwa kweli kwa sauti moja wakakubali kutupa shamba eka moja.
Okay.
Basi tukalima lile shamba, mahindi yalivyokomaa, basi matchmaker pia wakatusaidia kuwaleta wale wataalamu wa kwanza waliotufundisha ili kutusaidia kuzindika kiufasaha zaidi.
Sawa.
Basi wakatoka watu kutoka Kenya wakaja hapa, tukavuna mahindi pamoja, wakatuelekeza namna ya kusindika, tukasindika pamoja, basi wao wakaondoka. Sisi tukaendelea na biashara ya kuuza silage, lakini tukapata wazo la kuongeza shamba. Shamba tunalipata wapi? Tukarudi kwa mwenyekiti wa kijiji. Tukamwambia baba, tumevutiwa na hii kazi, lakini eneo ni dogo, tunaomba utuongezee tena eneo.
Dogo.
Kwa kweli hawakusita, kama viongozi wakatupa eneo lote lililokuwa limebaki la ekari 2.5 ambayo ndio eneo pekee limebaki la kijiji.
So,
Akasema basi wekezeni. Tukawekeza pale, na sasa hivi tunapoongea tuna mahindi ambayo yanakaribia kuchanua siku chache, alafu tuyaingize kwenye process za uchakataji.
mmepata faida ya hela ngapi, ama kama ni hasara mmepata hasara ya kiasi gani?
Na nikiongelea kwa mradi huu wa silage, baada ya kusaidiwa mashine hizo na sisi tukawekeza kwa nguvu zetu katika kulima, tulifanikiwa kuvuna silage zaidi ya tani, nafikiri ni tani 17, na tumeendelea kuziuza na tumefanikiwa kuuza tani 5 ambazo zina thamani ya shilingi 1,303,000.
Ndio. Sawa.
Ndio fedha ambayo tumeipata mpaka sasa.
Mmeipata. Sawa.
Lakini pesa hiyo tumeiwekeza katika mashamba ambayo tumeongeza.
Yaongeze. Okay.
Ndio.
Hii elimu walioifanya hapa ya kuandaa shamba mpaka kupata mahindi mpaka kuyavuna kuja kuleta hapa kutengeneza hili tanuru, kufamenti, kuchachusha haya mahindi mpaka kufikia hatua hii ni elimu kubwa sana. Mimi nimefurahi sana, na ndio maana hizi kazi za uwandani tena ukiitwa na vijana wenzio unasikia raha kwamba vijana wamekuita uende wakakuoneshe namna wanavyomuunga Mheshimiwa Rais mkono kwenye uzalishaji. Hongereni sana Matchmakers na SNV. Nitawaomba muongeze jitihada zaidi kwa vijana wengi zaidi wa hapa Kilimanjaro na maeneo mengine kote nchini kufanya kitu cha namna hii. Kitu cha namna hii ni zaidi ya kumpa mtu pesa. Hawa watafanya pamoja, watafika huko mbele, watakuwa watu wakubwa sana kwenye uzalishaji. Hawa wameanza vizuri. Tuna shida kubwa ya vikundi vya kiujanja ujanja katika nchi yetu. Vijana wengi wanataka shortcuts.
Moja. Lakini hata wakiunda kikundi, wanaunda kikundi kiujanja ujanja ili wapige hela. Mbili. Tatu, hawapendi kazi za uzalishaji. Hii tatizo kidogo. Kwa mfano, vijana wengi leo wanataka wakimbilie kwenye bodaboda. Kila mtu anataka bodaboda. Mimi ni mbunge, kila mmoja atakwambia anataka bodaboda. Sasa ninyi mmeingia kwenye uzalishaji, mnyororo wa thamani wa sekta ya maziwa. Tazama kazi yote mlioifanya mpaka leo, mmepata milioni 1 tu na ushee na hela kidogo, bado mmegangamala, mmestahamili. Wengine wanataka wapate milioni 10 ndani ya siku moja, wanataka vitu virahisi rahisi. Hivi vitu vya kukaa na matanuru haya wanaona ni kukata tamaa kabisa, haiwezekaniki. Kwa hivyo shime vijana wote sisi tukae katika mstari wa uzalishaji. Mheshimiwa Rais anaposema kwamba Tanzania sio masikini, ndio haya, nchi hii sio masikini.
Ni kweli, sio
Ng'ombe yule wa maziwa ana mnyororo mrefu sana wa thamani unaotoa ajira nyingi katikati hapo, kuanzia chini huko mpaka huko juu, mpaka kuyapata yale maziwa, mpaka kuyasindika, mpaka kwenda kuyauza, lakini yanaanzia kwenye uzalishaji. Ndio maana sio masikini sisi. Ona mahindi hapa yamekubali ile mbaya, kwa sababu mvua zimekubali na tumeitika wito wa Mheshimiwa Rais kwamba jamani, tumieni hizi mvua za vuli vizuri kulima na kupata malisho ya kutosha, na nyie mmefanya hivyo, na haya mahindi ni kwa ajili ya kutengenezea chakula cha mifugo. Hongereni sana.
Hadi hapo tunafika mwisho wa makala haya yanayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kwa siku ya leo umefahamishwa majukumu ya idara ya utafiti, ugani na mafunzo iliyo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, namna inavyohakikisha sekta ya mifugo nchini inaimarika kwa kufanya tafiti, kutoa mafunzo ya ugani pamoja na kuelimisha wafugaji juu ya ufugaji bora. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.